Tutaangalia kitabu cha Kutoka sura ya 33 na ningependa kusoma mistari sita ya kwanza, kwa maana mstari wa kwanza hadi ule wa sita. Tunaishi katika nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu, ama saa niliyoipa mimi binafsi saa ya utungu. Kanisa kwa sehemu kubwa, kuna sehemu limelala. Kuna vitu ambavyo tunajiaminisha tuko salama, lakini hatuko salama. Kuna vitu tunavifuatilia na kuviishi tukidhani tuko salama, lakini si salama. Na nimekuwa nikipata msukumo mkubwa sana kutoka ndani ambao Kristo anasema nami, anasema, Lista, tell my people I'm on the way to come to take my people, to take my church. Niko njiani kuja kuchukua watu wangu, waambie. Yesu akija haji kuchukua jengo hilo unalolifahamu. Makanisa mengi wanajitahidi kujenga makanisa makubwa mazuri ya gharama kubwa ambazo zingine ukizisikia hata serikali inapasuka moyo pa. Si vibaya kujenga nyumba ya Baba iwe vizuri, lakini watu wangejua kwamba Yesu haji kwa ajili haya majengo. Alisema halitabakia jiwe juu ya jiwe, jengo yatabomoka yote. Anataka anapozungumzia kanisa ni huo mwili wako. Sehemu nyingine akasema hekalu ni huo mwili. Kuna fupi nilikuwa naangalia kwenye mtandao waimbaji fulani wa nyimbo za Injili wakiimba mashuhuri fulani hivi, nguo alizovaa peke yake yule mwanamke unatosha kufungua kiwanda mahali, bei yake. Usishangae mimi najuaje, najua kwa sababu najua ile nguo, ile gauni alilovaa yule mwanamke pale, mchungaji wake hawezi, anatembea na baskeli kwenda kuhubiri Injili, siku nyingine hana, anatembea kwa miguu, lakini yeye amevaa gauni linalopiga millions kadhaa na anavaa usiku mmoja tu, bado hujapiga kwenye pete za dhahabu kwenye masikio. Ngoja tusome maandiko kwanza, niache hadithi kwanza. Bwana akanena na Musa, haya, ondokeni, katokeni hapo, wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitatuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda na kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, nisiwaangamize ninyi katika njia. Ni Mungu ndiye anaweza kuondoa matakataka ambayo yako kwenye mwili wako, nafsi yako, roho yako na kila kitu, na ndiye anaweza kuondoa miungu mingine katika eneo unaloishi. Hapa anasema watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri, cosmetic, mapambo ya mwilini wake, wakakataa kuyavaa wakiogopa, kwa sababu hayatapata kibali kwa Mungu. Mungu kama alikuwa anataka kuona wasichana wanazaliwa na pete za puani au kwenye masikio, wangekuja nazo au wangekuja na matundu tayari kwa ajili ya kuweka hayo. Sasa leo kuna mashindano, wanawake kwa wanaume wanashindana kutoboa pua, kutoboa vitovu, kutoboa mpaka sehemu zao za siri ili kuweka vitu vya thamani huko. Na wengine wanasali makanisani kwenye nyumba ya ibada wakijiaminisha kwamba wanaenda mbinguni, kwa sababu maaskofu wao, mitume na manabii wao na kuhani wao wamesema haina shida, Mungu anachunguza moyo, aangalie mambo hayo ya nje. Lakini mimi ninapoongea na wewe saa hii, Kristo ameongea na mimi, ukiamini sawa, ndio naye wapi, sikulazimishi. Anasema Lista, waambie watu wangu wanaojipamba kwa mapambo yao, hakuna hata mmoja atakayeingia kwenye ufalme wake na wa baba yake. Wao pamoja na viongozi wao wa kiimani wanaoambia haina shida, wanajiandaa kwenda jehanamu na mapetepete yao na mishangashanga yao na mikufu mikufu yao nayo manywele yao na marangi rangi yao na mavazi ya gharama. Haijakatazwa kuvaa, lakini mtu anagharamia mwili kuliko chakula chake, yani matakataka nje kuliko chakula cha kiroho, neno la Mungu. Ulize basi Biblia nayo, ukiona imekunjika, ukiona kwenye kurasa zingine hamna, ukiangalia nyingine iko hivi, ina uji humo humo ndani, ina chai humo humo ndani, ina makande humo humo ndani. Nyingine hana, nakwambia iko kwenye simu.
Na kuna siku, let me tell you the truth, a time is coming, wakati itakapofika utatafuta neno la Mungu kwenye simu haitaonekana. Utaenda kwenye maduka yanauza vitabu vya neno la Mungu hautapata. And the time is coming, nyakati hizo zinakuja. Biblia inaniambia hiyo, na kukumbusha tu kwamba itatokea. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Kumbe ni vyao, sio vya Mungu. Sio Mungu aliyewaambia wavae hivyo, ni vya kwao, sio ambavyo wao kwamba kuna maandiko yanasema tuvae. Hakuna hayo mavazi, hivyo vitu vya mapambo, cosmetic. Nayeongea na wewe popote ulipo katika uso wa dunia, wherever you remember me or not, nimeishi maisha ya art, sanaa, mwanamuziki, mcheza filamu, mwandaa filamu na muziki duniani. Nimetembea, nimekutana na mataifa mbalimbali, nafahamu ninachokizungumza. Yote hayo mapambo ni ya kuzimu. Kila aina ya pambo kwenye mwili wa mwanadamu unalomwona kwa wewe mnaita superstar, mwanamuziki mashuhuri, mwimbaji fulani wa nyimbo za Injili, wote wamepiga muhuri kwa shetani, wameuza nafsi zao. They have sold their soul to Satan. Yesu ndio alinitoa huko akaniambia, Lisa, nenda kawaambie si salama. Mtoto mdogo amezaliwa jana ng'aa, kashatoboa masikio, kashatobolewa na pua, kapelekwa saluni, kasukwa nywele za rasa, mwisho akavuta mpaka ubongo, kafa. Tunamtaka apendeze. Alivyotoka tumboni kwa mama yake alikuwa amependeza kuliko ulivyoweka matakataka hapo, mnamchosha mtoto wa watu mpaka mwingine anakufa. Tangu asubuhi uko saluni unatengeneza nywele saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka alfajiri na kukuta mke wa mtu. Nyumbani mume anakaa na nani? Watoto wanakaa na nani? Na usiku ndio aliyo napanda mbegu mbovu. Naongea na watu wa Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Afrika, Asia, Australia, mabara yote saba. Maadamu tu kuna watu wanafanya hayo mambo, wananielewa. Na sehemu inayotia kichefuchefu na kutapika ni kanisani. Wao wamepasisha kila kitu, wanasema njoo tu kwenye kanisa. Kumbe watumishi wao wanachotafuta ni zile sadaka zao, lakini hawatafuti roho zao ziende mbinguni wala nafsi zao. Gombo Maranatha tunasema kuna wakati itafika nitakwambia ishia pale. Kama huwezi kubadilisha hayo madudu uliyovaa, usije kwenye kanisa. Si nibaki na watu wawili wanaoenda mbinguni kuliko watu na milioni 200 tunaenda wote jehanamu. Sina mpango wa kwenda jehanamu, mimi sijui. Sina mpango nao, najua mbingu moja tu. Kwenye ufalme wa baba yangu Yesu Kristo na Mungu Baba pale. On. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu, kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili pate kujua nitakalowatenda. Anawaambia ili awasikilize, watoe matakataka na vinyago vyao na sanamu walizovaa kwenye miili yao, ili Mungu aweze kuongea na wao. When God speaks about Israel, wakati Mungu anapozungumzia kuhusu Israel, anamaanisha kanisa. Sio nchi unayoifahamu tu kwa Israel, anamaanisha kanisa la leo, na hususan kanisa la Kristo linalofuata maongozi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo hii kuna mashindano ya kujiremba na kujipamba unavyosema wenyewe, mimi naita kujikarabati, kwamba wakati mwingine unapata shida, huyu ni mwanaume, hao ni mwanamke, huyu ni mwanamke, hao ni mwanaume, wanashindana kugombea vipodozi. Na ndipo kunakozaliwa usagaji, ulawiti na ushoga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jamaa zangu wako Scandinavia country, nchi za Norway, Sweden, Finland, wanasema Lisa mtumishi, hey, hatuoni kanisa la kwenda kusali huku. Na huko ndio kulikotoka Pentecost. Anasema kwa nini? Anasema askofu ni shoga, mchungaji kaoa mwanamume mwenzie, mama mchungaji kaolewa na mbwa. Unaenda kanisa la nani? Alafu kanisa la kilokole, na wanaingia nao kanisani. Mtu anakuja na mbwa wake anapaki pale pale, alafu anacheka nao. Ndio inakuja Tanzania, ndio inakuja Afrika. Si mnasema uhuru, demokrasia, full democracy, upumbavu. Na imefika mahali wanasema kama unataka misaada nikusaidie, kubaliana na masharti yetu. Waliokuwa wapumbavu akili zao wanajua kanisa walipewa na hao wafadhili, wanakubali. Tunao hapa. Mimi nazungumza sema tu Kuna sheria zao zinazowalinda hapa, lakini wako hata hapa katika nchi yetu na wafahamu, nimefanya nao kazi, wengine ni mashoga wachungaji. Lakini pia kuna wachungaji wamezaliana, mchungaji anampigia mke wa mwenzio anazaa naye, mke wa mchungaji, askofu na mchungaji mwenzio wanazaliana watoto hapo hapo, kama mnyama anaitwa farasi, haoni aibu, anamdandia mke wa mwenzake. Na watoto ukiangalia unaona mtoto kama mchungaji fulani, kama mchungaji fulani, mbona ndugu yake ni? Kumbe mke wa mchungaji ameshafungua geti kwa yule mwenzake, mambo yanaendelea. Utaniambia Alisa unazungumza matusi. Matusi imefika hapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa nuru na sio giza. Watu wanaifuatisha namna ya dunia kwa sababu wameingiza vitu. Ninafuatilia kwenye habari watumishi wengi ambao walifanikiwa leo ndoa zao zimeparaganyika. Sio kwamba na sisi hatukutana ile misukosuko, tunakutana nayo kweli. Kwa nini? Wewe unasema shetani shindwa wakati una vitu vya shetani mwilini. Hii mnatania yani. Kuanzia kidole gumba kimepigwa rangi, Mungu aliweka rangi ya kucha yako, umekosea, umeweka rangi nyingine. Cha mguu rangi nyingine, vidole vya mikono rangi zingine, makucha ya kubandika ukaweka mengine, unaona hayatoshi ya kwako. Kope za bandia umeweka, umeondoa nyusi ukaweka wanja, umekuja umejipakapaka pia, umejikandika na maangel face. Haitoshi, bado unaweza kuchukua makatani na nywele za marehemu ukaweka kwenye kichwa chako ukasema hii ni wigi, nini? Wigi. Bado kuna rasta. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na wewe, mimi nimekaa zaidi ya miaka 25 kama sikumbuki vizuri, ghetto in the street, mitaani nikifanya kazi inayoitwa sanaa. Huko shetani ndio anakaa nyumbani kwake, anaingia na kutoka ndio ikulu. Sasa unauliza nimetokaje? Mungu ana mpango na mimi kabla hajaniumba kwamba wewe Alista utanitumikia. Tanzania, listen to me. Africa, listen to me. Kama kuna wakati wa kuwa makini sana ni sasa. Lakini baada ya miaka kama 10, 10 years ahead, Africa itakuwa